Ni matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya popote unapoitazamia runinga ya KTN leo hii ikiwa ni tarehe 12 mwezi Novemba mwaka 2012. Karibu kwa taarifa zetu za KTN leo. Naitwa Mary Kilobi.
Marhaba, mwanakwetu ananiita Ahmed Darwesh, na kwa moyo mkunjufu na kukaribisha uweze kujiunga nasi kukudokezea tu baadhi ya taarifa zetu tulizozipa kipaumbele hii leo. Serikali hapa kupambana vilivyo na maharamia, huku miili ya maafisa wa polisi waliouawa huko Samburu ikisafirishwa hadi hapa jijini Nairobi.
The Commission is working closely with security agencies to strengthen security during the voter registration exercise.
Usajili wa wapiga kura kwa kutumia mashini za BVR kuanza rasmi Jumatatu ijayo.
Baada ya ngoja ngoja, hatimaye mwenyekiti Mombasa Republican aachiliwa kwa dhamana.
Na je, Naivasha kunani? Wenyeji wa mji huo waamkia mizoga 6 ya punda.
Na mtazamaji, tunaanza taarifa zetu kwa taarifa isiyo ya kuridhisha, kwani idadi ya maafisa wa polisi waliofariki katika shambulizi la wezi wa mifugo huko Baragoi imefikia 42.
Kamishna wa polisi Mathew Iteere aliandamana na maafisa wengine wa usalama katika eneo hilo kuwasindikiza maafisa hao waliofariki katika safari yao ya mwisho kurejea nyumbani hapa jijini Nairobi.
Miili ya maafisa imelazwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali ya Kenyatta. Aidha, Iteere ameahidi kwamba uchunguzi na hatua kali zitachukuliwa dhidi ya wezi wa mifugo huko Samburu Kaskazini. Mtazamaji, taarifa hiyo inaarifiwa kwamba ipo jikoni na tutakuletea punde tu itakapowasili hapa studioni. Lakini kando na hayo,
Shughuli ya kuwasajili wapiga kura kwa mfumo wa elektroniki itaanza Jumatatu ijayo ambayo itakuwa ni tarehe 19 na kuendelea kwa siku 30 hadi Disemba tarehe 19, na ifikiapo mwishoni mwa juma hili vituo 25,000 vitakuwa vimetengwa.
naam, bila shaka vitu hivi vitakuwa vimetengwa kwa zoezi hilo ili kuanza kutekelezwa rasmi kwa kuweza kuwasajili wapiga kura kwa njia ya elektroniki.
Baada ya mdahalo wa lini shughuli ya usajili wa wapiga kura itakuwa, hatimaye mwenyekiti wa Tume Huru na Mipaka IEBC Isaac Hassan ameiweka wazi na bayana tarehe ya usajili wa wapiga kura.
The Commission has now, this morning, resolved, after hearing full briefing from the Secretary on behalf of the Secretariat and the management, the Commission has resolved that voter registration will commence on the 19th of November 2012. This will go on for 30 days.
Isaac alikariri kuwa tayari mashine hizo za BVR zimepelekwa katika vituo husika ambayo ni 25,000 na kusisitiza kuwepo kwa subra miongoni mwa wananchi ili kufanikisha mpango huo unaolenga kuwasajili wapiga kura milioni 18.
But remember, these equipments are not going to cover every part of the country. We have got 15,000 equipments and there are 25,000 voter registration centers, which means some kits will go around 3 to 4 stations to help.
Wakenya waliofika katika jumba la mikutano KICC waliweza kupata taratibu na jinsi shughuli hiyo ya usajili wa wapiga kura inavyofanywa na kuuliza maswali yaliyowatia tumbo joto, ikiwemo usalama wa mashine hiyo na suluhu kwa walio na vilema au vikwazo na kutoweza kusajili.
If you are having a problem with fingers, we hope that your face will be okay. Because these are biometrics. This information cannot be used and will not be accessed by any other source other than for the purpose for which it is intended.
Hata hivyo, naibu mwenyekiti wa tume hiyo IEBC Lilian Mahiri-Zaja vile vile amesema shughuli ya kukagua sajili hizo iliyofaa kuendelea kwa siku 30 baada ya usajili wa wapiga kura sasa itafanyika kwa siku 15 pekee. Kuibua swali, je, IEBC itafanikisha na kutimiza mpango wake? Kwani kufuatia ratiba ya awali ya IEBC mwezi wa Novemba ungekuwa kuhakikisha usajili wa wapiga kura wala sio kuanza usajili. Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.
Naam, wasiwasi umetanda mjini Naivasha baada ya mizoga 6 ya punda kupatikana katika mtaa wa Kayole. Kupatikana kwa mizoga hiyo Kumeilazimisha Wizara ya Afya ya Umma kuanzisha harakati za kukagua vyakula vinavyoliwa katika mji huo baada ya hofu kuzuka kwamba huenda wenyeji wa Naivasha wamekuwa kila nyama ya punda ambayo haijakaguliwa bila ya wao kujua. Onyo hili limetolewa kwa wote wanaoshiriki katika biashara hiyo kinyume cha sheria.
Imekuwa kama kawaida kwa wakazi wa Naivasha kuamkia mizoga ya punda, hali iliyozua hofu na wasiwasi baada ya wenyeji wa mtaa wa Kayole mjini humo kukumbana na mizoga sita ya punda wanaodaiwa kuibwa katika mtaa huo na kisha kuchinjwa. Ni taswira iliyolazimu Wizara ya Afya ya Umma, madaktari wa mifugo na maafisa wa polisi kuanzisha zoezi la ukaguzi wa vyakula vinavyouzwa mjini humo.
Serikali hakuna hatua inachukua. Kila siku tunaendelea kusikia punda zinakuliwa, tunajionea sisi wenyewe.
Sababu tuliambiwa nyama za punda sio baya, ili hii biashara iwache kufanyika kama sio halali. Hawa watu wapewe barua, wafungue buchari, wafungue buchari mahali watakuwa wakiuzia hizi nyama, mahali zinachinjwa, zinakaguliwa na ofisa wa nyama anaidhinisha nyama ni mzuri, alafu watu wanakula bila shaka.
Kupatikana kwa mizoga hao kumejiri siku tatu tu baada ya punda wengine watano kupatikana wamechinjwa katika eneo hilo. Awali kamati ya usalama mjini humo, mbunge wa Naivasha John Mututho na wadau wengine walifanya mkutano wa dharura kujadili suala hili na kuafikiana kuwa vyakula vyote vinavyouzwa mjini humo sharti vikaguliwe.
They are going to do a serious roundup. All establishments in Naivasha, including five-star hotels, kiosks, sambusa operators, they will sample the meat there. If you are caught with donkey meat, then that's the end of your business life in terms of meat trading in Naivasha.
Uchunguzi wa mapema umeonyesha kuwa kuna kundi la wafanyabiashara kutoka Nairobi wanaoshirikiana na vijana kutoka Naivasha katika kuendesha biashara hiyo kinyume cha sheria. Wito umetolewa kwa wahusika kujitokeza kupewa leseni ya kuendesha biashara hiyo. Zubeida Koome, KTN Leo.
Naam, ni picha inayotia kinyaa au kigegezi. Sasa unapoona bichwa lile la punda ambaye amechinjwa na hujui kwamba amechinjwa katika njia gani. Na ni kufuatia ongezeko la visa vya kuuawa kwa punda au fuda kama Mary Kilobi anavyoniambia katika eneo la Naivasha na nyama yake kuuzwa kusikojulikana. Hii leo katika sehemu ya kauli yako tunakuuliza kwamba je, unadhani uuzaji wa nyama ya punda unafaa kuhalalishwa? Je, unadhani uuzaji wa nyama ya punda unafaa kuhalalishwa? Ili kufanikisha sehemu ya kauli yako, unaweza kutuma arafa au ujumbe mfupi kupitia nambari ya simu 8040, na mwisho mwa taarifa zetu tutapata fursa ya kupitia baadhi ya arafa ambazo mtakuwa mmeziwasilisha hapa studio.
Na unapotuma maoni yako ama kura yako, ili maoni ama kura yaweze kuhesabika, anza na neno ndio au la. Hatimaye mwenyekiti wa Mombasa Republican Council MRC Omar Mwamnuadzi ameachiliwa kutoka gereza la Shimo la Tewa baada ya kuketi kwenye gereza hilo kwa takriban siku 25. Mwamnuadzi aliachiliwa pamoja na mkewe na watoto wao wawili. Hii ni baada ya mahakama kukubali hati ya shamba iliyowasilishwa na mbunge wa Makadara Mike Sonko kama dhamana dhidi yao. Punde tu baada ya kuachiliwa kwao, Mwamnuadzi alisema kuwa kuna haja ya kudumisha amani miongoni mwa Wakenya mbali na kulikana kundi lililokuwa likikataa kuachiliwa kwake.
Kiongozi wa kundi la Mombasa Republican Council MRC Omar Mwamnuadzi, mkewe Maimuna Mwavyombo, watoto wao akiwemo wa kike na wa kiume wameachiliwa huru alasiri ya leo. Wanachama hao wa MRC walikuwa wanazuiliwa katika gereza la Shimo la Tewa mjini Mombasa. Omar na wenzake waliachiliwa wiki jana baada ya mbunge wa Makadara Gideon Mbuvi maarufu Sonko kuwalipia dhamana, lakini mahakama leo ilikubali vyeti vya umiliki wa shamba vilivyowasilishwa na Sonko vyenye thamani ya shilingi milioni 20 ambavyo vilitumika kama dhamana kwa wafuasi hao wa MRC.
Sija kuja kuingilia siasa ya mtu, na napenda kukashifu wabunge. Baadhi ya magazeti jana, kuna mbunge anasema mimi Sonko nikitaka kusaidia mtu hapa Kenya ama hapa Pwani lazima nimconsult. Mimi nakwambia wewe mheshimiwa, huna adabu. Wewe huwezi kunipangia mimi vile nita discharge parliamentary na constitutional duties zangu. Nitatembea Kenya yote, nitahubiri amani, si Pwani peke yake, kwa sababu mumezoea kutumia vijana vibaya.
Punde tu baada ya kuachiliwa, Mwamnuadzi alikariri umuhimu wa kudumisha amani miongoni mwa Wakenya.
Tunatoa shukurani sana Tunatoa shukurani na tunataka tuwe na amani na tuende nyumbani tukae na njia ya amani na tukae na amani sisi sote.
Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumleta mheshimiwa kwa uwezo wake mpaka hapa, na amepata shida na amehangaika, na Mwenyezi Mungu amsaidie na amlinde kwa uwezo wake na miradi anayotarajia, na azidi kusaidia na kuokoa, na Mungu azidi kumzidishia kheri.
Hata hivyo, viongozi watatu wa MRC Mohamed Rashid Mraja, Hamza Randu na Salim Hamisi Mlamba bado wanaendelea kuzuiliwa katika gereza la Shimo la Tewa. Hussein Mohamed, KTN Leo.
Naam, kwingineko madereva watakaopatikana wakivunja kanuni na sheria za barabarani watatozwa faini ya shilingi 300,000 au kufungwa miaka 2 gerezani. Walevi wanaoendesha magari watatozwa faini ya shilingi 100,000 au hata kufungwa miaka 2 gerezani. Haya yanajiri baada ya Wizara ya Usalama kuidhinisha miswada ya sheria za uchukuzi ya mwaka 2012 itakayosaidia kupunguza idadi ya vifo vinavyotokana na ongezeko la ajali za barabarani.
Ni hivi juzi tu ambapo serikali imetilia mkazo kanuni za kudumisha usalama barabarani baada ya serikali kuidhinisha mswada wa usalama barabarani na mswada wa uchukuzi wa kitaifa wa mwaka 2012. Uchukuzi utakuwa sio jambo la kudharauliwa, huku takwimu zikionyesha kuwa watu 8 hufariki kila siku humu nchini kutokana na ajali za barabarani. Sasa madereva wamepewa masharti ya barabarani.
If you get into the transport business and where the transport association are here, with the intention of making money from transport, the quickest way of making that profit is by obeying the traffic laws. Let's expand.
Asilimia kubwa ya ajali humu nchini hutokana na ukosefu wa makini barabarani na hata ulevi. Lakini sasa mbinu mpya ya usafiri iliyoingia mjini ya utumizi wa bodaboda imewapa wengi suluhu ya usafiri wa haraka na wa bei nafuu.
What do you see these days? You actually see a motorbike with a father and a mother at the back and two children here, some chicken also hanging and something and a goat at the front. You know what they call a family package.
Kanuni mpya za usafiri zitahakikisha kuwa madereva watapata kibali cha usafiri kila baada ya miaka 3. Faini hizi zitakazokusanywa zitasaidia kuhimiza watu kujifunza mengi kuhusu sheria za barabarani na utumizi wa barabara kuu kama ile ya Thika na ya Mombasa. Huku tukiingia kwenye msimu wa Krismasi, ajali za barabarani huongezeka na hivyo basi kuwahimiza madereva kujifahamisha na kanuni mpya ili kupunguza vifo humu nchini. Saida Swaleh, KTN Leo, Nairobi.
Naam, taarifa tuliyokuahidi awali imewasili ambapo idadi ya maafisa wa polisi waliofariki katika shambulizi la wezi wa mifugo huko Baragoi imefika 42. Kamishna wa polisi Mathew Iteere aliandamana na maafisa wengine wa usalama katika eneo hilo kuwasindikiza maafisa hao waliofariki katika safari yao ya mwisho kurejea nyumbani hapa jijini Nairobi. Miili yao imelazwa katika chumba cha maiti cha Kenyatta. Aidha, Iteere ameahidi uchunguzi na hatua mwafaka kuchukuliwa dhidi ya wezi wa mifugo huko Samburu Kaskazini.
Ni picha ya kutamausha na iliyoacha ujumbe wa maafisa wa polisi ulioongozwa na Kamishna Mathew Iteere wakishangaa kupoteza maafisa 42 katika operesheni ya kukabiliana na wezi wa mifugo Baragoi, shambulizi lililojiri saa 10 asubuhi Jumamosi katika bonde la Suguta Marmar almaarufu bonde la mauti. Na katika uwanja wa Wilson hapa jijini Nairobi, wingu la simanzi ndilo lilokuwa nyusoni mwa maafisa wa polisi waliowasili kupokea mili ya wenzao, kisa kinachoibua masuala tatanishi kuhusu operesheni yao, hasa baada ya kuripotiwa kwamba wezi wa mifugo hao walikuwa na silaha kuu, walielewa vyema eneo hilo la Suguta Marmar zaidi kushinda maafisa hao wa polisi. Je, maafisa wa usalama waliopewa masomo ya kupambana na utovu wa usalama waliwasili katika eneo hilo la Suguta Marmar bila mpangilio maalum wa mashambulizi? Na ikiwa maafisa 50 hao wote watashambuliwa kwa njia hiyo, je, raia wa eneo hilo la Samburu Kaskazini wako na uhakikisho gani dhidi ya usalama wao? Na huku familia zikiendelea kuomboleza maafisa wa polisi waliopoteza maisha yao, kikosi cha polisi nacho kikitafakari kisa hiki. Bila shaka maswali ni mengi yanayosubiri majibu. Nini hasa kilichojiri katika operesheni hiyo Samburu Kaskazini? Je, swala hili la wizi wa mifugo litasuluhishwa kivipi? Isabella Kituri, KTN Leo, katika uwanja wa Wilson, Nairobi.
Na mtazamaji, kusahihisha, tunaarifiwa kwamba miili itawasilishwa hapo kesho.
Na mtazamaji, je, unadhani muungano mpya wa siasa baina ya Musalia Mudavadi na Kalonzo Musyoka utafaulu? Ndio shaka walionayo wadadisi wa siasa ambao wanadai itakuwa vigumu kwa yeyote baina yao kukubali kuwa mgombea mwenza wa mwenzake.
Wawili hao wamenukuliwa mara kadhaa, wote wakisema kwamba wamechoka kuwa nambari mbili. Hii leo wakuruba wao walikutana tena kuweza kujadili taratibu za kubuni muungano. Waziri Mkuu Raila Odinga naye amehitimisha ziara yake ya siku 6 katika kaunti za Isiolo na Meru, ambako amesema kwamba hana shaka atakuwa ni mwenye kuibuka na ushindi wakati wa uchaguzi mkuu ujao.
Haya na mengine mengi ni kwenye mkusanyiko wa taarifa za siasa.
Waswahili husema lisilo na budi hutendwa. Masaibu yanayodaiwa kuwakumba makamu wa rais Kalonzo Musyoka na naibu waziri mkuu Musalia Mudavadi, ambao wajuzi wanasema hawana njia mbadala ya kuepuka muungano baina yao. Hii leo viongozi kutoka pande zote mbili walifanya mkutano kwa mara nyingine tena kujadili taratibu za kubuni muungano thabiti na kupinga madai yaliyopo kwamba kinyang'anyiro hiki ni baina ya farasi wawili.
We've made tremendous progress, and we are glad to say that we will shortly be announcing to the country the status of our talks.
These are really exploratory talks, and there's no locking up of anyone. And I do not want to speculate. I do not want to say that someone has been locked out or somebody has been locked in.
Matokeo ya kura ya maoni ya hivi karibuni yamebainisha kuwa ndoto ya kisiasa ya wawili hao itaweza tu kunawiri iwapo watakuwa wagombea wenza wa aidha Uhuru Kenyatta au Raila Odinga. Lakini kauli washaikata kuwa hakuna yeyote kati yao anayetaka kuwa mgombea mwenza. Wandani wetu wanasema kufaulu kwa muungano baina ya Kalonzo na Mudavadi kutategemea iwapo watakubali kumwachia mmoja wao uongozi, ikidaiwa kuwa hakuna yeyote kati yao anayetaka kuwa mgombea mwenza wa mwenzake.
You cannot reduce the status of our two presidential candidates to leaders of communities. And that's why we said last week that the organs of the party will first meet to see if we have got points of convergence. And if such a points occur, is when the respective leadership will take a position.
Wajuzi wanasema kupinga kwao juhudi za kuwataka kurejea katika ODM ni kwamba Mudavadi anahofia kuonekana kuwa kigeugeu, huku Kalonzo naye akizingirwa na uhasama ambao ulijichipuza baina yake na Raila Odinga mwaka 2007. Kurejea kwa Kalonzo katika G7 pia kunadaiwa kutatizika kutokana na shinikizo za Charity Ngilu anayedaiwa kuwapa masharti Ruto na Uhuru, akiwataka kuwafungia nje Mudavadi na Kalonzo. Ruto na Uhuru pia wanasemekana kuwa katika njia panda, wakitathmini mchango wa Kalonzo katika muungano huo na iwapo utawafaidi au la.
I am and will always remain open to dialogue. But as I've said, dialogue must also be above suspicion and indeed structured.
Waziri Mkuu Raila Odinga naye amesema hana shaka kuwa ataibuka mshindi katika duru ya kwanza ya uchaguzi. Akihutubu katika hoteli moja mjini Isiolo, Raila alisema kuhama kwa baadhi ya wafuasi wa chama cha ODM kuelekea vyama vingine hakujaathiri umaarufu wa chama hicho.
Tena ushindi sio ile kidogo kidogo ambayo mtu anaweza kuenda akaiba pale iba pale aweke na aonekana atameshinda. Taka kushinda kwa kiasi kubwa, tena raundi ya kwanza.
Naye mgombeaji urais kupitia chama cha Kenya Martha Karua amewataka Wakenya kutowachagua viongozi wanaokabiliwa na madai ya ukosefu wa maadili. Akihutubu katika eneo la Mwea, kaunti ya Kirinyaga, Karua amesema utendakazi wa kila kiongozi unapaswa kuwekwa kwenye mizani.
Why then would Kenya employ a president or a deputy president who will be leaving the country going for trial? And it doesn't matter whether they are guilty or not. That is for the court to do.
Hayo yakiarifiwa, Uhuru Kenyatta, Charity Ngilu, Eugene Wamalwa, Naomi Shaban, Najib Balala, Musikari Kombo na Kiema Kilonzo wameingia tena katika diplomasia ya kiguna njia, wakati huu wakitua nchini Sudan Kusini kukutana na rais wa taifa hilo Salva Kiir. Mkutano baina yao na rais huyo ulifanyika katika afisi ya rais iliyoko Juba. Zubeida Koome, KTN Leo.
Na mtazamaji, nikikurejesha nyuma kidogo tu, tulikuwa tumemulika taarifa inayohusiana na kufuatia ongezeko la visa vya kuuawa kwa punda katika eneo la Naivasha na nyama yake kuuzwa kusikojulikana, ambapo hilo katika sehemu ya kauli yako tulikuuliza kwamba je, unadhani Uuzaji wa nyama ya punda unafaa kuhalalishwa? Je, unadhani uuzaji wa nyama ya punda unafaa kuhalalishwa? Kumradhi. Ili kufanikisha sehemu ya kauli yako, tukakumbushe tunaweza kutuma arafa ujumbe mfupi ukianza na ndio au la kupitia nambari ya simu 8040, na mwisho mwa taarifa zetu tutapata fursa ya kupitia baadhi ya arafa ambazo mtakuwa mmeziwasilisha hapa studioni.
Kwenye kamusi ya leo tunaangazia neno sakarani. Sakarani ina maana kuwa bila ya kuwa na akili timamu. Mfano katika sentensi, baada ya kushiriki kunywa pombe, hali yake ilikuwa sakarani.
Karibu kwa habari za biashara. Huku msimu mwingine wa upanzi ukikaribia mwaka ujao, kuna hofu kwamba wakulima watakosa mbegu za kutosha za kupanda mahindi msimu ujao. Hii ni kutokana na kuharibika zaidi kwa mahindi ya mbegu katika kipindi cha mwaka huu. Kwa hii na taarifa nyinginezo za biashara, nampisha mwanahabari mwenza Victoria Amunga.
Huenda taifa likashuhudia upungufu wa mbegu za mahindi mwaka ujao baada ya kiwango kikubwa cha mahindi yanayotumika kama mbegu kuharibikia mashambani mwaka huu. Maeneo ambayo yameathirika zaidi ni yale ya Trans Nzoia ambako mvua kubwa imezidi kunyesha. Aidha, hali mbovu ya barabara maeneo hayo imeathiri usafirishwaji wa mahindi hayo hadi katika kampuni ya Kenya Seed. Kwingineko, kampuni ya ndege ya Emirates imenakili faida ya dola milioni 575, hizi zikiwa takriban shilingi bilioni 46.5 katika kipindi cha miezi 6 iliyokamilika mwezi Septemba. Faida hii ni kabla ya kutozwa ushuru. Ongezeko hilo ni asilimia 68 ikilinganishwa na faida ilizopata katika kipindi sawa na hicho mwaka jana. Mapato ya kampuni hiyo yameongezeka hadi dola bilioni 10.4, hili likiwa ongezeko la asilimia 16. Ongezeko la bei ya mafuta limetajwa kuwa changamoto kuu iliyoikumba katika kipindi hicho. Na kampuni ya Safaricom imepata tuzo ya kuwa kampuni yenye usimamizi bora zaidi. Tuzo hizo zimeandaliwa na taasisi ya makatibu wa umma. Baadhi ya masuala yaliyotiliwa mkazo kwenye tuzo hilo ni pamoja na uwazi katika uongozi wa kampuni husika, uzingatiaji wa sheria, nidhamu ya washikadau na wahusika wengine wakuu, uwajibikaji wa huduma kwenye kampuni, miongoni mwa masuala mengine. Wengine waliotuzwa ni pamoja na katibu wa benki ya NIC Livingstone Murage, mwenyekiti wa chama cha ushirika cha Nithi George Mati na afisa mkuu mtendaji wa Safaricom Bob Collymore. Victoria Amunga, KTN Biashara Leo.
Na tupate ripoti maalum kutoka kwenye soko la hisa na ubadilishaji wa sarafu za kigeni. Na hafla ya kutuza wanariadha ambao walibobea mwaka huu inaendelea kupata udhamini kutoka kampuni mbalimbali. Kampuni ya Supersports na MultiChoice hii leo zilitoa udhamini wa shilingi milioni 2.5 kugharamia matayarisho ya hafla hiyo itakayofanyika tarehe 6 mwezi wa Disemba, huku udhamini ukiendelea kupokelewa. Shughuli ya kutathmini ni nani atapata tuzo gani imewaka moto. Sherehe ya kutuza wanariadha imepangiwa kufanyika katika ukumbi wa Carnival. Shilingi milioni 1 kati ya hizo milioni 2.5 zitatumika kwa shughuli ya kuhakikisha kuwa mikakati bora imewekwa.
Giraffe like for objectives,
The World Junior Cross Country. Well done.
success in the country, like she said.
We decided to create a comeback award, and we didn't have a sponsor for it. We didn't have enough money to be able to spread it out. So for us, this is actually just a dream come true. And having SuperSport on board, knowing that it's a terrestrial continental channel, It will just hype and probably boost our awards.
But MultiChoice, over the last 2 decades, committed to really local content and also talent development. So for us, this is a perfect platform to just come and recognize our world-beating athletes on our own stage.
Harambee Stars imeshiriki mazoezi ya mwisho hii leo katika uwanja wa City kabla ya mechi ya kirafiki dhidi ya timu ya taifa ya Tanzania.